Ni Oktoba 7, 2024. Bado tuko katika maonyesho ya madini mkoani Geita, na hapa tupo kwenye banda la Musa Investment ambao hawa ni waagizaji au wasambazaji wa masuala mazima ya usafiri, nikizungumzia mambo ya magari. So tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza nao kuona wao wamekuja na nini kwenye maonyesho haya na Watanzania au wananchi au wakazi wa kanda ya Ziwa watazamie kitu gani kutoka kwenye kampuni hii. Kwa hiyo kazi yako ni kufatana na mimi kupitia DM News ili nikuunganishe uweze kuzungumza na muhusika mwenyewe, wao wameleta kitu gani hapa kwenye maonyesho haya ya madini.
Kwa leo hapa katika maonyesho tumekuja kutambulisha bidhaa zetu ambazo zimekuja kwa brandi yetu ya moja kwa moja la Musa, lakini pia ni kujenga mahusiano mazuri na wateja wetu. Tunaamini kwamba katika maonyesho haya wanakuja wadau wengi, na sisi ikiwa tunaigusa sekta ya usafirishaji, ambapo sisi tuko moja kwa moja kwenye uuzaji wa spare za mabasi na malori. Tupo kama Musa Investment, lakini ndani yetu kuna subsidiary moja ambayo ni Kirowi, ambayo ni direct inahusika na truck parts. Kwa upande wa basi tunagusa mabasi ya Kichina peke yake ambayo ni Yutong, Zhongtong, Higer, Dragon na mengineyo pia kama hayo. Na upande wa truck pia ni kwa truck za Kichina kama Ho, Fao, Shacman na mengine kama hayo. Lakini pia tunahusisha pia brandi nyingine, lakini kikubwa sana ilikuwa ni kwa ajili ya kuzintroduce hizi spare ambazo zimekuja kwa brand yetu moja kwa moja.
Yes, mko sasa kwenye maonyesho hayo, umesema kweli umekuja kuzitambulisha. Eneo hili ni eneo la madini, labda kile ambacho nyinyi mmekileta, reflection yake ikoje kwenye eneo hii ya sekta madini?
Hii ya maonyesho ya kwenye sekta madini ni wanaadhimisha teknolojia. Hasa teknolojia haiwezi kwenda nje na sekta ya usafirishaji. Na sekta ya usafirishaji si ni wadau kwa upande wa vipuri. Sasa ili wapate ufanisi wa kile ambacho wanakifanya, lazima upande wa vipuri viweze kuwa ni vipuri ambavyo ni imara. Na sisi tumekuja kuonyesha huo imara wa vipuri vyetu vile ambavyo vinaweza vikaboresha hii sekta ya usafirishaji. Na sekta ya usafirishaji yenyewe ndio wapo kama wadau pia kwenye hii sekta ya madini.
Mara nyingi tumezoea kuona kwamba bwana, mimi vifaa vyangu ni bora kwa sababu vinatoka kwenye nchi fulani. Labda kwa upande wenu ninyi Tanzania wanataka kujua product yenu hii inatoka nchi gani hasa?
Sisi kama nilivyojitambulisha hapo mwanzo, kama tuna deal na mabasi ya Kichina. Kwa hiyo moja kwa moja pia spare parts ambazo tutazileta zinatokea China. Watu wamezoea kusema kwamba labda bidhaa za China sio nzuri, lakini inategemea wewe unachukua ipi. Kule China ni soko ambalo liko huru sana. Kwa hiyo zile standard za viwango ni vile ambavyo mteja anavihitaji, na sisi tukienda kule moja kwa moja tunataka ile standard ni nzuri nzuri, kwa sababu tunakuja na brand yetu. Hatuwezi kuja kuharibu brand, lazima tulete kitu ambacho ni imara, mteja atakapokitumia ataridhika nacho, na sisi ndio tunaikuza brand yetu ya Musa Investment.
Ni afisa masoko wewe na uko kwenye maonyesho haya ya madini. Chukua time yako sasa kuzungumza na wakazi na au wananchi hususan wa kanda hii ya Ziwa kuhusiana na kile ambacho ninyi kama Musa Investment mmekuja nacho.
Kwanza ni wakaribisha wale wadau ambao wanapatikana maeneo ya jirani hapa na huu mkoa wa Geita na wale ambao wako ndani ya mkoa wa Geita wenyewe kuja katika mabanda haya kuja kujionea. Tuna mengi ya kuwaeleza kwenye media tu tosha hivi haitatosha, lakini nawakaribisha waje wajionee wenyewe. Tutawaelezea kuhusu huduma zetu na kuhusu logistics. Nimesema kwamba tuko katika mikoa, baadhi ya mikoa, lakini kuhusu logistics namna gani bidhaa zitawafikia tunaitengeneza. Yaani haya maelezo yote wanaweza kaja wakapata katika mabanda yetu hapa. Kwa hiyo niwakaribishe sana katika mabanda yetu kuja kutembelea katika banda letu hili. Tuna mengi ya kuwaeleza na tuna mengi ambayo tunataka tuwaoneshe wajue huduma zetu zikoje.
Naam, mpenzi mtazamaji wa DM News, bado tuko kwenye banda hili la Musa Investment ambalo tuko hapa kwenye viwanja vya maonyesho ya madini haya, na ukumbuke tu kwamba haya ni maonyesho ya saba ya kimataifa kwenye sekta hii ya madini ambapo yanafanyika katika viwanja vya Bomba Mbili mkoani Geita. Bado tuko kwenye banda hili, tunaendelea kuzungumza na wahusika ili waweze kutuambia wao ni kitu gani zaidi, ubora ukoje, namna gani wameweza kujitawanya.
Mchakato wa madini Transportation ni kitu ambacho ni muhimu sana katika kupata madini. Kwa sisi kama watu ambao tuna supply vipuli, tunawasaidia wale ambao kwamba wana malori ya Kichina, ambao kwamba wana mabasi za Kichina. Kuna kampuni ambazo zina mabasi za Kichina mgodini kwa ajili ya wafanyakazi. Sisi tunawasaidia kuendelea kutoa huduma bora kwa ku maintain basi zao, kwa ku maintain malori yao, na tunawakaribisha sana katika kampuni yetu.
Sema nao ni kwa namna gani sasa? Sasa hivi mko hapa kwenye maonyesho haya, lakini baada ya maonyesho haya na kwa namna gani wanaweza wakawafikia?
Sisi tupo Dar es Salaam, tupo Arusha, tupo Mwanza, tupo Tunduma, kokote kule, na tunafanya kazi 24 hours. Kwa hiyo mawasiliano yetu tutaambatanisha katika klipu hii, kokote ambapo kwamba utakapokuwa ukitupigia muda wowote, tutakutumia mzigo, utakufikia katika hali ya usalama kabisa.
Mpenzi mtazamaji wa DM News, ni matangazo hayo ya moja kwa moja kutoka kwenye banda hili la Musa Investment, ambao hawa ni wasambazaji masuala mazima ya usafiri na hasa magari ambayo yanaweza yakatumika pia kwenye sekta hii ya madini. Na wamekwambia hapo wapo hapa na wamejipanga vizuri, lakini pia wanapatikana kwenye maeneo tofauti tofauti. Wamekwambia kwamba wanapatikana jijini Arusha, lakini pia wako Dar es Salaam na sasa wako hapa mkoani Geita kwenye maonyesho haya ya saba ya kimataifa kwenye sekta hii ya madini. Bado sisi kama DM News tuko hapa kwa ajili ya kukuletea taarifa hizi au maonyesho haya yanayoendelea kwenye mkoa huu wa Geita. Lakini kwa sasa endelea kufuatilia DM News.